Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Cornel Muro kwa kushirikiana na taasisi ya walemavu wa uti wa mgongo KASI imetoa misaada mbalimbali kwa walemavu wenye matatizo ya uti wa mgongo walioko katika wilaya ya Arumeru. DC Muro ambaye ameamua kuonyesha juhudi binafsi katika kuwasaidia watu wenye ulemavu amesema ametoa misaada ya kuanza maisha ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu ili waweze kumudu maisha, hatua itakayowasaidia kuwaondoa katika kundi la utegemezi katika familia, jambo linalochangia watu kuwanyanyapaa. Misaada iliyotolewa ni vifaa vya kuanzisha biashara, vifaa vya ujenzi, maji kwa ajili ya mradi wa kuuza maji ya jumla, vifaa vya majumbani zikiwemo chupa za chai, hotpot, mamia ya kuku wa kienyeji kwa ajili ya biashara ya mifugo, mbuzi pamoja na bidhaa mbalimbali. Wakizungumza mara baada ya DC Muro kukabidhi misaada hiyo, kiongozi wa jumuiya ya watu wenye ulemavu wa uti wa mgongo kwa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha KASI, ndugu Deogratias Chami ameipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli. Wakizungumza mara baada ya DC Muro kukabidhi misaada hiyo, kiongozi wa jumuiya ya watu wenye ulemavu wa uti wa mgongo kwa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha KASI, ndugu Deogratias Chami ameipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa kuendelea kuwajali watu wenye ulemavu, hatua inayowasaidia kuwajengea uwezo wa kupambana na changamoto walizonazo, ambapo amesema wao kama KASI wanapambana kuwafikia walemavu wengi zaidi katika ukanda wa kaskazini. Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya kichama ya Meru wakiongozwa na katibu mwenezi Comrade Joshua Hungura wamesema jitihada zinaonyeshwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru katika kuyafikia makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum ni kielelezo tosha cha utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika kuwahudumia watu wenye ulemavu.
Tuwe shukurani. Kiukweli, kama ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaitekeleza kwenye wilaya hii ya Arumeru kikamilifu na umekuwa msaada. Binafsi kama mimi tumekuona sio tu katika kundi hili la watu wenye ulemavu, tumekuona ukihangaika na shida za watu mbalimbali. Kikubwa kiukweli, tukiacha maneno mengi, tumuombe Mungu, tumuombe Mheshimiwa Rais aendelee kukuacha kwenye wilaya ya Arumeru ikiwezekana, ili basi ifike mahali mpaka umalize kabisa hili, maana kiukweli umekuwa msaada kwa watu wa Arumeru, sio tu kwa watu binafsi, lakini umekuwa msaada kwa mashirika. Tumekuona watu wa makanisa, kuna kanisa lilifungwa kwa miaka mingi, umekwenda kuwasaidia wale watu. Inaonekana namna ambavyo pia una roho ya uchamungu, ndio maana una hata kuwasaidia watu wa makanisa. Na ni wakuu wa wilaya wachache wanaweza kutoa fedha zao mfukoni kwa ajili ya kusaidia watu. Binafsi nimekuona ukiwa na moyo huo. Tumuombe Mheshimiwa Rais kwa moyo wa dhati. Kiukweli kwa hapa tutafurahi sana kama utaendelea kuwepo kuendelea kuwahudumia watu wa Arumeru, maana wana amani, wana furaha na wanakupenda. Nashukuru sana.
Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Kismaty TV Online. Richard Shio, The Rich Voice.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.